Kiongozi mzuri na mwema, kiongozi mzalendo anaweza kuzaliwa pahala popote ndani ya taifa. Kiongozi au mkombozi au kiongozi mkubwa yeyote yule anaweza akazaliwa sehemu yoyote ndani ya taifa. Muasisi wa taifa hili na baba yetu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa kijijini kule Butiama, Musoma. Lakini naomba nikwambie, katika siasa za sasa hivi kwetu sisi vijana ambao wengi wanavutiwa na msukumo wa ile uongozi, tunaye kijana ambaye ni Ibrahim Traore, naye amezaliwa kijijini sehemu moja inaitwa Kera, lakini pia panaitwa Bondok ambayo ipo Burkina Faso, ni ndani ndani. Lakini siwezi kuishia hapo, yupo shujaa mwingine ambaye aliongoza uhuru wa nchi ya kusini mwa Afrika, Afrika Kusini, Mwalimu Nelson Mandela. Nelson Mandela naye alizaliwa wapi? Kijijini tu, sehemu moja inaitwa Mvezo, kata ya Umatata, mkoa mmoja unaitwa Transkei. Mimi sio wa kule, najitahidi tu hata hivyo mnipongeze.
Uwepo wa wenye viti wa serikali.
Lakini wapo viongozi wengine ambao tunaweza tukawaambia wakombozi na viongozi wazuri na wazalendo walizaliwa kwenye maeneo ambayo hayajawahi kutabiriwa kabisa kwamba haya maeneo yanaonekanika hata kupata viongozi wakubwa. Nasema hivi ili kuwatia moyo pamoja na ninyi vijana ambao mnagawiwa madaftari leo hii kama sehemu ya chachu kwenye elimu yenu. Wapo viongozi, yupo Abeid Karume, wamezaliwa maeneo ambayo usingeweza kutarajia kama anaweza akatokea mkombozi wa taifa. Tuangalie hata marais wetu. Kwa hiyo kiongozi mkombozi na kiongozi mzalendo mzuri na mwema anaweza akazaliwa sehemu yoyote kwenye nchi. Anaweza akazaliwa Kizimkazi Zanzibar, anaweza akazaliwa sehemu moja panaitwa Bumbwini Zanzibar, anaweza akazaliwa Mtwara vijijini, anaweza akazaliwa Msoga, anaweza akazaliwa Chato kama hayati JPM, anaweza akazaliwa pahala pengine. Na nendeni mkafuatilie viongozi wale wote katika historia zao wametokea mazingira ambayo hakuna mtu aliyekuwa anatarajia, pamoja na wakombozi wengine ambao kwenye mataifa ndani ya Afrika hii tunaendelea kuwasoma na tunaendelea kuona kama mashujaa. Nasema hivyo leo hii mmempata kijana ambaye amezaliwa Nyamazugo, sehemu ambayo huwezi kuitarajia kama kwamba kunaweza kukatokea kiongozi wa aina yoyote ile ambaye anaweza akawa na maono na mtazamo chanya kama huu.